Kaa nasi, mimi ni Lilian Mtono. Na tukianza na uchambuzi, msikilizaji, Qatar imesema imewasilisha pendekezo kwa Hamas linaloakisi misimamo iliyobainishwa na rais wa Marekani Joe Biden, huku ikizitaka Israel na Hamas kuonyesha dhamira ya wazi ya kumaliza vita. Hata hivyo, afisa wa juu wa Hamas ameukosoa wito wa Marekani na washirika wake wa Magharibi kwa kundi hilo kukubali masharti ya usitishaji vita. Na katika hatua nyingine, Rais Joe Biden amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaonekana kukwamisha juhudi za kumaliza vita kutokana na sababu za kisiasa. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Qatar ambaye imekuwa mstari wa mbele katika juhudi za usuluhishi kati ya Hamas na Israeli imesema waraka wa mapendekezo iliyowasilisha kwa Hamas unakaribiana zaidi na misimamo ya kundi hilo pamoja na ile ya Israeli na kusisitiza kuwa lazima kuwepo na misimamo ya wazi kutoka pande hizo mbili kuelekea kusitisha vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari, amesema wanasubiri msimamo wa Israeli kuhusu pendekezo la Marekani.
ونحن ننتظر موقفا إسرائيليا واضحا
Tunasubiri msimamo wa wazi wa Israel unaowakilisha serikali nzima ya Israel, na kama tulivyoona kutokana na kauli zilizotolewa jana na baadhi ya mawaziri wa Israel, hili bado halijatokea. Nadhani mazungumzo yoyote juu ya kufikia makubaliano yanahitaji kwanza msimamo wa wazi kutoka kwa pande zote mbili kujibu maoni yaliyopo mezani kwa sasa.
على الأفكار المطروحة على الطاولة اليوم.
Siku ya Ijumaa, Biden alitoa pendekezo la awamu tatu kutoka Israeli kwenda kwa Hamas ili kumaliza vita vya Gaza ambavyo vimeua makumi ya maelfu ya raia na kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Pendekezo hilo linataka kusitishwa kwa mapigano, kuachiliwa kwa mateka wa Israeli na wafungwa wa Kipalestina pamoja na ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, afisa mwandamizi wa Hamas Sami Abu Zuhri amekosoa mito ya Washington na mataifa mengine ya Magharibi inayolitaka kundi hilo kukubali pendekezo hilo, akisema leo kwamba inaonekana kana kwamba wao ndio wamekwamisha juhudi za usitishaji vita. Katika matamshi yaliyoripotiwa na chombo cha habari cha Hamas, Abu Zuhri amesema Israeli haina nia ya kufikia makubaliano Gaza na ilikuwa inaendelea kucheza danadana chini ya kivuli cha Marekani. Matamshi yake yameonekana kuakisi mawazo ya Rais Joe Biden ambaye amenukuliwa akisema katika mahojiano aliyofanyiwa Mei 28 na jarida la Times kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu huenda anakwamisha juhudi za kumaliza vita hivyo kwa sababu za kisiasa. Biden aliongeza kuwa alitofautiana pakubwa na Netanyahu kuhusu mustakabali wa baada ya vita vya Gaza na kusema Israeli ilijihusisha na mwenendo usiofaa wakati wa vita hivyo vilivyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7. Wakati huo huo, mshirika mkubwa kabisa wa Netanyahu serikalini, chama cha Shas, kimesema leo kuwa kitaunga mkono mpango wa kuachiliwa kwa mateka kutoka kwa Hamas hata kama hilo litahitaji kufumuliwa kwa mkakati wa Israeli kuhusu vita vya Gaza. Tamko hilo la Shas, ambacho ni chama chenye wafuasi wengi zaidi wa Kiorthodoksi kilicho na viti 11 kati ya 120 bungeni, limefuatia tamko sawa lililotolewa jana Jumatatu na Isaac Goldknopf, kiongozi wa chama cha pili mshirika katika muungano tawala cha United Torah Judaism kilicho na viti 7.
Naam, tukisalia kuangazia mzozo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa linalomtaka kukubaliana na mpango wa usitishaji vita na kuachiliwa kwa mateka katika mzozo wa Gaza. Haya yanajiri wakati upinzani ndani ya serikali yake ya mseto ukimaanisha kuwa huenda nafasi yake kisiasa ipo mashakani. Zaidi ni kutoka kwa Angela Mdungu.
Washirika wa Netanyahu wanaofuata siasa kali za mrengo wa kulia wametishia kujiondoa katika serikali baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuwasilisha pendekezo la mpango wa kusitisha vita. Hali hii inamfanya Netanyahu kuvitegemea vyama vinavyofuata siasa za wastani ambavyo navyo vinasubiri kutumia nafasi yoyote vitakavyoipata kumwondoa madarakani. Jumamosi, maelfu ya Waisrael waliandamana kumtaka akubaliane na mpango huo wa kuwaachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas ukanda wa Gaza. Kulingana na taarifa za jeshi la Israel, kundi hilo liliwateka watu 251 Oktoba 7 na kati ya hao 120 bado wanashikiliwa Gaza, 41 kati yao wameshauawa. Maandamano kama hayo yamekuwa yakifanyika kila mwisho wa juma kwa miezi kadhaa sasa, lakini maandamano ya Jumamosi yalikuwa tofauti baada ya Biden kuwasilisha mpango huo. Hata hivyo, Netanyahu alizima haraka matumaini kwa kusema kuwa masharti ya mpango wa Biden hayakuwa na mabadiliko na wala hayakujumuisha kile alichokiita kulisambaratisha kundi la Hamas. Mtaalamu wa sayansi ya siasa katika chuo cha Kiebrania cha Jerusalem, Profesa Gideon Rahat, anasema huenda Netanyahu akawa na majibu yasiyokubalika kwa sababu ya maslahi yake binafsi ya kisiasa. Washirika wa waziri mkuu huyo wa Israel, waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich wametishia kujiondoa kwenye serikali ya mseto kama Netanyahu ataamua kusitisha vita kabla ya kuiangamiza Hamas. Serikali yake ya pamoja inaongoza taifa hilo kwa viti vichache 64 kati ya 120 vya bunge na inategemea kura za mrengo wa kulia. Kwa upande wake, mtaalamu wa siasa wa chuo cha Bar Ilan, Ilan Greilsamer anadhani kuwa kama makubaliano ni kusimamisha haraka mapigano na kuwarejesha nyumbani wanajeshi, ni vigumu kufikiri ikiwa washirika hao watasalia serikalini. Anaongeza kuwa kama wanasiasa wa mrengo wa kulia hawatajiengua kwenye serikali, njia pekee ya Netanyahu kurejea kwenye serikali yenye viti vingi bungeni itakuwa kupitia makubaliano na chama cha upinzani chake Yair Lapid kinachofuata siasa za wastani cha Yesh.